Habari tena za wakati huu, nipende kuwakaribisha tena kwa wale wanaozidi kufuatilia jinsi gani ambavyo unaweza kuunlock simu yako, jinsi gani ambavyo unaweza kujipatia fedha kupitia app hizi Miracle Thunder, GSM Aladdin pamoja na Azban pamoja na Maumeta. Hizi ni aina tu za setup ambazo zinakusaidia wewe kama fundi simu kwa njia ya software kuweza kujipatia fedha yako. Lakini katika siku ya leo nitakuja kuelekeza jinsi gani ambavyo wewe unaweza kubadilisha email ya simu yako kama mtandao haushiki na kuandikia invalid au unaweka kuandikia no service, inagoma kabisa kushika mtandao. Kwa hiyo utaingia katika app hii ya Miracle Thunder. App hii ya Miracle Thunder inakusaidia kabisa jinsi gani ambavyo wewe unaweza kubadilisha email ya simu yako ili kusaidia kusoma mtandao. Kama email zimebadilika, kwa wakati mwingine simu inabadilisha email yake inagoma kabisa kusoma mtandao. Au umeflash simu yako ukashangaa kwa nini mtandao haisomi. Asilimia kubwa kwenye simu ndogo ndogo inakataa kusoma kabisa mtandao. Unaona wakati unaiformat tayari inakuwa imeondoa zile email yake ambayo ilikuwepo awali ikatolewa kabisa, kwa hiyo unajikuta zinafanana, kwa hiyo haiwezi kusoma mtandao wowote ule. Kwa hiyo unapoingia hapa tayari app yetu imeshakufunguka kama hivyo ya Miracle Thunder, unatakiwa una kliki control alafu unapiga M ili katika mazingira haya hapa kama unapoona hapa hapo lazima inakuja inakusomea jinsi gani kuweza kuinput email yako. Kwa hiyo ukipiga control M inakusaidia kuna kupatia option ya wewe sasa kuingiza email zako. Control M. Na pia control M kama jinsi unavyoona, na pia control M tayari. Kwa kuna tumeshaletea tayari option hapa. Kuna option ipo, option ya input email kama simu yako ikiwa imewekwa off, na input email kama simu yako inakuwa iko on. Kwa hiyo ukitaka simu yako iwe on, una click hapa simu yangu ikiwa on. Nataka simu yangu iwe on. Kwa hiyo ukiklik tu hapa tayari kupatia option na wewe kuingiza email zako. Kwa hiyo hapa hii ni eneo ambalo wewe unaingiza email zako. Kwa hiyo kama utaingiza email zako zote, kama ni simu yako inatumia line mbili, utaingiza hapa, utabonyeza namba zako za kuingiza email. Unaweza kucopy kwenye simu nyingine ndogo kama aina hiyo, lakini unatofautisha namba mbili zile za mwishoni, kama jinsi unavyofahamu simu zinatofautiana namba mbili za mwishoni. Kwa hiyo unaingiza hapo email zako, na hapa kama line ya pili unaingiza pia email zake. Baada ya kuklik email zako hapo kuingiza, ni kazi nyepesi sana. Kwa hiyo unachukua simu yako kama utaiturn on, utaiturn tu on simu yangu iwe on. Alafu then unachomeka tu USB yako katika simu yako. Ukichomeka USB katika simu yako, kwa mfano mimi hapa simu yangu hii hapa. Simu yangu hii hapa. Nataka nibadilishie email. Inasoma mtandao vizuri tu. Mtandao iliko nao vizuri, inasoma Halotel pamoja na Vodacom. Kwa hiyo simu yangu natakiwa nimeturn on, simu yangu iwe on kama jinsi ambavyo nilivyoenda kuchagua hapa, simu yangu iwe on pamoja na nimeweka email zangu hizi hapo. Kwa hiyo nitachomeka simu yangu hapa, nitachomeka simu yangu hapa, au kabla sijachomeka naweza nikaruhusu hapa, kama nimeruhusu simu yangu inisaidie kuingiza email. Kwa hiyo utachomeka kwa simu yako hapa, kwa simu yako itaenda kusomea password, itaenda kuingizia email zako mpya ambao kama simu yako haiwezi kusoma email. Mimi simu yangu siwezi nikaiwekea email kwa sababu tayari inasoma mtandao viko vizuri. Kwa hiyo kama wewe ambao simu yako ina changamoto ya hiyo kwamba email zake haziko sawa, unaweza ukabadilisha katika mfumo huo kwa wateja wanaokuja simu zao zasumbuliwa na tatizo hilo. Kwa hiyo ikakurahisishia kujipatia kipato kwa bila kutumia nguvu. Kuna wengine wanaweza kushangaa ukafungua simu yako ukaanza kuiangalia huko wapi huku na huku, Lakini kumbe shida ni kubadilisha tu email ya simu. Kwa huu ni ujuzi tu mdogo ambao utakusaidia wewe kuweza kujipatia fedha yako kwa kubadilisha email ya simu ikazidi kusoma mtandao. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kuandika comment yako hapo ili kuweza kupata vitu mbalimbali ambavyo vinazidi kuja na kusaidia simu yako kuweza kuitolea FRP, kuitolea loki zozote zile. Nitazidi kutoa, nitazidi kuelekeza kwa wanaonifuatilia, utanifollow na pia utajifunza vitu mbalimbali. Vitu vingi viko mtandaoni, ingia ujifunze, naamini utajua vitu vingi hivi karibuni.